Kipindi kile kwa nini alienda aliingia kwa heshima? Alikuwa amembeba Yesu. Na sisi unaotuona hapa tukiwa tumembeba Yesu tunatandikiwa mpaka nguo. Ngoja tumshushe. Kitu gani najaribu kukuambia? Mimi niliyeko hapa na watumishi wote unaotuona, usije ukafikiri tunakuambia ya kwamba sisi ni watakatifu kuliko wewe. Sio kweli. Na ndio maana hata Paulo akasema ya kwamba tuombeeni na sisi ili kuhubiri kwetu kusiwe ni kazi bure, tukawahubiria wengine wakapona, sisi tukabaki. Mahali pengine Mtume Paulo anasema, jamani, kuna tatizo linanisumbua. Kwa kweli nimeokoka na ni mtume, ninahubiri, lakini kwa kweli lile nilipendalo silifanyi, lakini lile nisilolipenda ndilo nilitendalo. Si mimi, ila ni dhambi ikaayo ndani yangu. Paulo, yani Paulo, kuna dhambi iko ndani yako haitoki, na upako huo na kunena kwa lugha huko kote. Hamjanielewa bado. Nilikutana na mama mmoja, na sasa acha tuweke mambo peupe. Nilikutana na mama mmoja akaniletea binti yake. Akaniambia, mwanangu, nimekuletea binti yako, nimekuletea huyu binti, nimekupa, ni wa kwako. Nikamwambia, mama, unaongea kitu gani? Nikamwambia, mama, uko serious? Akaniambia, nimekuletea. Nikamwambia, mama, usinitie majaribuni, bali niokoe na yule mwovu. Sijui kama mnanielewa kitu ninachoongea hapa. Nikamwambia mama, mama ndio hivi hivi mnaharibu watoto wenu. Unamkabidhije mtoto wa kike kijana wa kiume hata kama ameokoka kuliko Yesu? Hamjanielewa vizuri hapa. Unampelekaje kwake kwamba nimekupa ni wa kwako? Nikamwambia mama, huyu ni binti na mimi ni kijana. By the way, sijaoa. Kwa nini tuzungumze uongo, tuache unafiki kwenye madhabahu? Ni lazima mama uwe na hekima, usinitegemee na kuniamini kiasi hicho. Ni lazima uweke breki kwanza. Huyu ni mwanadamu pia, anaweza akakosea. Lazima ufuatilie ya kwamba wanaenda kuongea nini. Hamjanielewa bado. Nikamwambia mama, ukishanikabidhi namna hii atakupa na namba yake. Nikamwambia mama, hauko serious na watoto. Akaniambia, mtumishi, unataka kuniambia nini? Nikamwambia roho yangu imeokoka, lakini sio mwili. Niko rohoni kabisa na ninanena kwa lugha, lakini mwili kwanza umegoma kwenda mbinguni. Kwa taarifa yako, hauna mpango mpaka ukaambiwa mavumbini utarudi. Umegoma, haujawahi kuokoka. Soma Biblia yako, mwili unashindana na roho. Nikamwambia kwa hiyo ninaweza nikajifanya naomba hapa, nikakuacha wawili hapa, tukageuza mada. Mama ananiangalia hivi, ananiambia hivi, mtumishi, na wewe unaweza hivi? Nikamwambia usianze kutufanya kama tumeokoka kupitilizia. Lazima mama ujifunze, usiamini, usitegemee, mwangalie Yesu. Kuna mambo unaenda naye ukiwa naye, ukiondoka uko naye. Kama unataka kumpigia mtoto wako, nitumie simu yako. Okay, labda watu wananitaka nifunguke zaidi, na mimi sina neno, nitafunguka zaidi. Hii ya kwangu imeisha, niilete ya rafiki yangu wa karibu sana. Sasa sitamtaja maana wengi mtamjua. Akaletewa binti wa watu, akaambiwa tusaidie kumkanseli, na nimekuachia, ni wa kwako, mimi nimemshindwa. Mama, usiogope, tutakusaidia. Akampigia simu yule mama, kesho saa 1:30 jioni naweza nikaonana na binti yako. Hamna shida, mtumishi wa Bwana. Saa 1 jioni hamna shida.
Binti akapelekwa na gari kwa yule mtumishi, alafu dereva akasubiri nje, anamsubiri counseling, subiri counseling. Ni counseling. Naomba mnielewe, ni counseling. Mungu anawaona huko, ni counseling. Najaribu kuzungumza, sio mambo mepesi ya kucheka, lakini nataka uone alivyomwamini huyu mtumishi na alivyomtegemea. Baada ya miezi, yule binti ni mwanafunzi, alikuwa amemaliza tu form 6, sasa anaelekea chuo. Ni geti kali, mnajua geti kali, lakini geti kali umefunguliwa na mtumishi. Baada ya miezi kadhaa, mama anamwangalia mtoto haelewi, anamwambia wewe una shida gani? Akasema hata mimi sijui. Akamwambia hata wewe hujui. Wanaenda kupima, ana mimba. Akaulizwa ya nani? Siku ile saa 1:30 mama anapiga ukunga, ananiambia mtumishi, sasa nasemaje? Muhusika ni yule. Nikamwambia mama, tulia hivyo hivyo, tunza huduma ya yule mtumishi, Mungu atadili naye, lakini ukome. Akaniambia mtumishi, sasa inakuwaje nitamwamini nani? Ni wapi umesoma Biblia imekwambia muamini? Don't trust anybody. Usimwamini mtu yeyote, mpende kila mtu, muombee, lakini usimwamini mtu. Mwanadamu ni mwanadamu. Wangapi mnanielewa hapa? Mwambie jirani yako, acha kuamini amini ovyo. Mimi hata ukija unanena kwa lugha unatoa na moto, bado sikuamini. Sio kwamba sikuamini una roho wa Bwana, lakini naweka pia breki mpendwa, maana na wewe ni mtu. Kitu gani nazungumza na kanisa hapa? Hata kama ni mtumishi ameletwa kwenye familia yako, angalia sana unavyompa nafasi, angalia mno, nenda taratibu. Mwambie jirani yako, nenda taratibu. Na utaona mtu anakuandikia message saa 8 usiku, mtumishi, kwa kweli najisikia vibaya. Kwanza uko wapi? Hey, saa 8 usiku niko wapi? Hilo swali gani tunaulizana? Mmoja nikamwambia niko hapa nje naota jua. Sasa saa 8 usiku uko wapi? Maana yake unaona kabisa huyu akili yake ishahama. Nini nataka niwaambie, usiamini kila mtu. Usiamini mtu yoyote. Lakini hata kama ni mtumishi wa Bwana, mpe heshima yake. Mpe heshima yake, lakini don't trust. Muamini Mungu, sio mtumishi wake. Na Biblia haijatuagiza. Mimi sijasoma mahali nikaona Biblia inasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta. Haijasema aliyesadiki mtumishi, aliyesadiki habari. Mungu tusaidie. Wangapi mmenielewa? Jambo la mwisho la kuwa nalo tahadhari, kuna mtu anasukuma saa, nikimjua hana shaka mshale unaenda tu. Jambo la tatu la mwisho kwa leo ambalo la kuchukua tahadhari, atakapoletwa huyo mtumishi kwenye maisha yako au akiletwa kwenye familia yako, mtumishi alinde mipaka yake. Mtumishi alinde mipaka yake. Kuna mipaka. Mama lazima, baba lazima uende kwa hekima. Usimwachie nafasi zako za muhimu. Usimwachie. Nilizungumza kidogo Jumapili nikasema, ukiona mtumishi aliyeletwa kwenye familia anakuwa na sauti kwako mama kuliko mume wako, au anakuwa na sauti kwako baba kuliko mke wako, kuna jambo halijakaa sawa. Ni Ukiona mtumishi ameletwa kwenye maisha yako, una uwezo wa kuacha hata majukumu yako ya muhimu kwa ajili yake, kuna shida. Ngoja nitatoa mifano. Nikienda kwa mifano tunaelewana haraka. Nilienda familia moja, tulipofika pale tukakuta wana ugomvi, na yule baba hapendi kabisa watumishi kabisa. Lakini siku hiyo alikutana na mimi sehemu, akanikaribisha nyumbani, na tulikuwa tunazungumza habari ya maroho ya utambuzi. Si mnakumbuka tulipotoka maroho ya utambuzi? Mtumishi akanikaribisha yule baba, na nikasikia rohoni nenda. Sasa sikujua ni kitu gani. Nimefika pale akaniambia mke wake bado alikuwa hajarudi. Ilikuwa kwenye majira ya kama ya saa 11 hivi. Akaniambia mke wangu amefululiza mikesha, leo ni siku ya 4. Kila siku yuko kwenye mkesha, kila siku. Na leo weekend hii ameondoka saa 12 asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi. Nikamwambia ana shift ya usiku ya kazini. Akaniambia hapana, kuna mtumishi ambaye wana maombi naye ya mzigo. Anasema wana mzigo. Sasa mtumishi, nilitaka unielezee wanaposema mzigo wanamaanisha nini? Sasa mimi naelezea nini? Bwana asifiwe. Hebu mtumishi, naomba utuelezee kwamba mnaposemaga nina mzigo unamaanisha nini? Hebu niambie, sikutiana majaribuni huku. Akaniambia kwa hiyo amefululiza mikesha ya maombi na leo ameondoka asubuhi, wanasema wana kambi. Nikamwambia alivyoondoka alihakikisha chakula chako labda umekula nini? Akaniambia mtumishi, nina miezi miwili sijala chakula cha mke wangu kabisa. Anasema ana mfungo. Nikamwambia kwa hiyo kwa sababu yeye kafunga, wote mmefunga. Akaniambia mtumishi, yeye kiroho chake anaendesha nacho watu wote. Kitu gani nataka uone? Yule mtumishi amechukua nafasi ya mume wake. Yule mtumishi amechukua majukumu yote ya muhimu ya yule mama, ameyazamisha yote. Ndoa iko hatarini. Tumekaa pale, nikasikia huko nje rapoko rapapapapa. Nikasema oh, haleluya, haleluya. Mama ndio anaingia ananena kwa lugha rakopopopopo. Anafika pale orika papa papa rika. Yaani amekuja amezama jumla jumla, alafu hajazama hata hajamuuliza mume wake, hata hajaongea na sisi, kapitiliza moja kwa moja chumba cha maombi rika papa papa. Hey! Na nikasema na siondoki hapo, ngoja hiyo rikapasi iishe. Rikapasi ikaja, akatoka. Akaniambia mtumishi, sasa mume wake yuko pale pale. Akaniambia mtumishi, samahani mtumishi. Sasa ananifahamu. Samahani mtumishi, kwa kweli nilikuwa na mzigo. Yule baba akasema hiyo hapo, huo hapo. Sasa mke anasikia tu, anasikia tu mume wake anasema huo hapo, huo hapo. Sasa haelewi. Nikamwambia baba, nimeusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mzigo huu nikamwambia kweli ana mzigo. Nikamwangalia yule mama nikamsikitikia sana. Ni hichi kitu hapa ambacho nilikwambia. Ni mtumishi sawa, lakini ana mipaka yake. Kuna mahali haruhusiwi kuvuka kabisa. Kuna mahali haruhusiwi kuamua, anaruhusiwa kushauri. Sasa nikamuuliza yule mama, baada ya baba yule, nikamwambia baba, unaniruhusu nibaki naye kwa muda? Akaniambia mtumishi, haina shida, mkimaliza uniambie ili uje unielezee mzigo. Yaani bado ameshikilia pale mzigo. Nikamwambia yule mama, yule baba alivyotoka, nikamwambia mama, samahani, una kijana? Akaniambia wewe mtu, kwani Kabisa, niko rohoni. Nikamwambia uko rohoni hapa na kuona uko mwilini kabisa, wewe ni wewe huyu. Nikamwambia chakula chako mume wako umempikia siku ngapi? Nikamwambia mtumishi, niko kwenye mfungo, nikiwa kwenye mfungo sitakagi kujitia majaribuni. Wamama sema amen. Hamjitiagi majaribuni. Nikamuuliza swali moja tu, huyo mtumishi na mume wako kipaumbele chako ni kipi? Alinijibu very straight, yule mtumishi ana maana zaidi. Ningekuwa sijakutana na vitu kama hivi nisingeongea kwa ujasiri hapa. Mbaya zaidi, wanaoathirika na hivi vitu ni wamama. Wamama mnapata shida sana, na kadri ninavyoendelea tutajifunza kwa nini mnakamatwa kirahisi. Kwa nini? Kwa nini akija hata nabii wa uongo mnakuta wanawake ni wengi? Kuna mahali fulani hivi wakitoka ibada ile ya kwanza ili ingie ya pili, 98% ni wanawake, na wote wakitoka wana watoto migongoni, wana watoto wengine wamewabeba, wanatembea kwa miguu. Mtumishi aliyewahubiria yuko na hanga. Mungu atuponye. Leo Yesu kipindi kile alilisha watu 5,000 wenye njaa, lakini leo watu 5,000 wenye njaa wanamlisha mtumishi. Ni hatari sana, kwa sababu ukiangalia aina ya watu wote walioko pale wanahitaji msaada, lakini ndio hao hao wenye 200,000 sogea, wenye 500,000, wenye 700,000, wenye milioni. Unayesikia hili neno, Mungu akuponye katika jina la Yesu. Mtaniruhusu niendelee kuongea zaidi kadri tunavyoendelea. Najua kuna mahali mtu mmoja anavuka, najua, lakini najua kuna mwingine anakasirika, hilo najua. Lakini ili upone lazima pia sindano iume kidogo, alafu upone kabisa, uachane na wale watumishi ambao wamechukua nafasi ya mume wako, wamechukua nafasi ya mke wako, wamechukua nafasi ya familia. Majukumu yako ufanye tena, unasingizia uko rohoni. Hapana, Biblia inasema asiyejua kuwatunza wa nyumbani kwake haruhusiwi kuwa askofu. Asiyejua kuangalia wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko shetani. Nikinena kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo hainifai kitu. Haijalishi naonekana ninaenda kwa huyo mtumishi ninasifu na tunanena kwa lugha, lakini nyumbani kama tunapiga miayo, bora usingeenda. Hebu tukubaliane kama mnanielewa. Kama umeacha shida nyumbani, halafu unaenda unasema hapana, nina mzigo, nina mzigo, nina mzigo. Nitakuja kuambia nimekuelezea nini juu ya mzigo. Wangapi wanasubiri kujua nilieleza nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mko hapa mmewahi kukutana na watu wa namna hii, lakini mbaya zaidi, wapo ndugu zetu wametekwa. Hawa watu ni wabishi. Na mmoja akaniambia wazi kabisa, huko KKKT huko hamna upako, hamna upako huko. Mwambie aje aone nyumbani kumenoga, mwambie arudi. Tusimame, shika sadaka yako. Mimi na nyie watu wa Ubungo hatumalizagi, huwa tunaishiaga mahali ili tuondoke. Bwana asifiwe. Nawapenda sana. Wangapi tumepata kitu leo cha tofauti? Ni kweli kabisa mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini na mipaka yangu. Nikija kwenye familia yako kuna mahali natakiwa niishie. Kwa upande wa kumsaidia mtoto wako kuna mahali lazima niishie hapo. Shika sadaka yako, tusimame tuombe maombi kadhaa hapa. Kumbuka ombi, bado tunaendelea na yale maombi tulitajiwa siku ya Jumamosi.
Kwa habari ya kuomba watumishi sahihi, nataka nifundishe kwanza leo, kesho na siku ya Jumatano. Kuanzia Jumatano ndio tutaanza kuwa na maombi ya muda mrefu, kwa sababu angalau ukishajua jinsi ya kupima, lakini ukajua na tahadhari za muhimu, unaweza ukapata nguvu ya kuweza kujua ya kwamba huyu sio au huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe neema pia nizungumze kwa wale ambao ni vijana kama mimi, alafu Mungu ameweka wito ndani yako, na huo wito Mungu alioweka ndani yako, umekutana na watumishi ambao sio sahihi, wamekwambia ya kwamba atamia huu wito tu utakusaidia, usifanye kitu kingine chochote. Na niliona watu, nilikutana na kijana mwenzangu mmoja ameacha kazi ili amtumikie Mungu. Nilipokaa naye vizuri nikamwambia amekwambia nani? Akaniambia kuna mtumishi aliniambia huku niliko sio sahihi, kwa hiyo niache kazi. Nikamwambia sasa hivi unaishi wapi? Naishi kwake. Tuinue mikono yetu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Ninaomba damu yako inene mema kwa ajili yangu. Nipe kutambua kwa macho ya rohoni kuweza kujua aliye sahihi na aliye sahihi kwa asiye sahihi kwangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, majira mapya katika familia na kwenye maisha yangu, nikutanishe na watumishi sahihi waliobeba neno la ufalme kwa ajili yangu. Na sasa ninapukutisha wote wabaya walioingia kwa ajili ya kunivuruga, kwa ajili ya kuharibu, niliyowapa nafasi wakaharibu maisha yangu, kwa jina la Yesu. Na maroho yote walioyaingiza kwangu, toka, achia, achia maisha yangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu. Kila maroho, kila maarifa mabaya, kila imani zilizo mbaya zilizoingia katika nafsi yangu, toka kwa jina la Yesu. Hebu kemea kabisa kama kuna mahali ulishawahi kusikia neno lililoingiza maroho ndani yako ya kukatisha tamaa, maroho ya kukuvunja moyo kutokea kwa mtumishi aliyetumwa na kuzimu kukupa neno la kukuharibu, toka, achia maisha yao. Wewe uliyetumwa ukaleta roho la mafarakano katika ndoa hii, wewe uliyetumwa ukaleta maroho ya ufilisi katika maisha yake, ukaharibu kazi zake, ukaharibu maisha yake, toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Kemea, kemea hayo maroho, kemea hayo maroho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maroho yaliyotumwa yakaingia kwako kupitia huyo aliyetuma jumbe wa kuzimu, toka kwa jina la Yesu, toka. Yanatoka, yanaachia, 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 yanaachia. Kuna maroho yanatoka, kuna maroho yanatoka, kuna maroho yanatoka. Mengine yalikuwa yameshaanza kuvuruga familia, yalikuwa yameshaanza kuvuruga ndoa, yameshaanza kuvuruga na uchumi wako, yameshaanza kuvuruga na uchumi wako. Yanatoka, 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 yanatoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu yanatoka. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Inua mkono wako ulioshika sadaka tuiombee. Bwana Yesu, tunaombea sadaka hizi. Endelea kutufundisha, endelea kutuambia ukweli ili tuweze kuvuka hapa, maana msimu mpya tunaouendea si wa kawaida. Lazima kila Mkristo ajue namna ya kupima ndani yake. Bwana Yesu, tunaomba damu yako inene mema kwa aliyeko hapa na aliye nayetusikiliza kwa njia ya Bethel Radio. Damu yako Yesu iendelee kunena mema.
Pigania mahali alipo na kumtetea katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen.